Hapa ni Nyerere Square yalipo mabanda maalum ambayo yanatumika kuweza kuwahudumia wananchi mbalimbali ambao wanafika hapa, na kubwa zaidi ni katika wiki ya sheria ambayo inatoa huduma mbalimbali na misaada mbalimbali wa kisheria. Kwa hiyo ni rahisi vile vile mwananchi akapata na akaelewa mambo mengi mbalimbali ya kisheria ambayo yanafanyika hapa. Lipi hasa limekuwa ni changamoto kwa wananchi ambapo of course wakija hapa linakuwa linajirudia rudia au wanatamani kuweza kulifahamu?
Eneo kubwa tunalolishuhudia wakati wa maonesho haya ni eneo la utatuzi wa migogoro ya ardhi. Hili ni eneo ambalo linalalamikiwa sana, ambapo wananchi wengi wanafika katika maeneo haya kutaka kupata ufumbuzi wake. Migogoro kama vile viwanja kutolewa zaidi ya mara moja, watu kuvuka mipaka yao na kuingia kwenye mipaka ya watu wengine, ni eneo ambalo kwa kweli linalalamikiwa sana. Lakini eneo la pili ni eneo la mashauri yanayohusu mirathi. Kuna migogoro mingi sana ya mirathi ambapo kunakuwa kuna kupingana kwa warithi wa mali zinazokuwa zimeachwa na marehemu. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunapokea malalamiko yake mengi sana. Lakini eneo lingine ni la migogoro ya ndoa, hasa pale watu wanapokuwa wameachana na hususan kwenye eneo la kugawana mali za wanandoa. Hilo ni eneo ambalo pia linalalamikiwa sana, ambalo wananchi wengi wanafika hapa kwa ajili ya kutaka kupata ufafanuzi au ufumbuzi wa namna gani wanaweza kupata haki zao kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo hayo maeneo makubwa matatu ni maeneo ambayo tunapokea watu wengi sana wakiwa na malalamiko katika maeneo hayo, na wakati wa kipindi hiki tunakitumia kuwashauri njia sahihi ya kutatua hizo changamoto zinazokuwa zinawakabili katika maeneo hayo.
Unadhani kwa nini, kwa uzoefu wako wa kuwahudumia wananchi katika hii sekta mbalimbali ya sheria, unadhani kwa nini ardhi na mirathi imekuwa changamoto kubwa sana sisi wananchi?
Kwanza niseme ni kutokuwa na elimu ya masuala ya sheria ya kutosha, hasa za utatuzi wa migogoro kama hiyo, kwa sababu wananchi wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na mgogoro wa ardhi basi kunakuwa hakuhitajiki suluhu. Kwa hiyo hilo ndio changamoto kubwa inayofanya eneo hilo liwe ni gumu, na kiasili tu kwamba binadamu asingependa eneo lake litoke liende kwa mtu mwingine. Lakini kwenye swala kwa mfano la migogoro ya mirathi, nafikiri shida kubwa ni wananchi wengi hawaachi wosia kwamba anapokuwa amefariki mali zake zigawanywe kwa utaratibu gani. Wengi wanaamini kwamba mtu akiandika wosia ni kama vile uchuro, anajichuria kifo cha karibu, lakini kumbe ni njia sahihi ya kuondoa migogoro ambayo isingehitajika. Ukishaandika kwamba mimi ningetamani mali zangu zigawanywe kwa utaratibu fulani, inakuwa ni vizuri kwa sababu hata wale warithi watakuta maandishi hayo na tunaamini watayaheshimu. Yapo mazingira ambapo unakuta pia pamoja na kuwepo wosia bado wananchi wanakuwa wanapingana na ule wosia, lakini katika maeneo machache. Kwa ushauri wangu ni kwamba wananchi wajifunze kuandika wosia kwa sababu unasaidia sana kuondoa malalamiko au changamoto ambazo zisingekuwa na ulazima kuwepo.
Tunaizungumza wiki ya sheria na vitu vyake, na tumetia kambi hapa Nyerere Square, sehemu maalum ambapo yako mabanda hapa yanayotoa huduma mbalimbali za kisheria, lakini sio masuala ya kisheria. Umetukumbusha hapo hata masuala ya zimamoto, kuna masuala vile vile ya RITA, si ndivyo? Ambapo of course ukija unaweza ukapata elimu nzuri na ukapata manufaa makubwa ya kwako wewe na hata jamii inayokuzunguka. Moja kati ya vitu ambavyo umevizungumza na of course nimependa ni pamoja na kutanabaisha kwamba moja kati ya vitu ambavyo changamoto ipo na inaripotiwa sana ni kuhusiana na masuala mbalimbali ya ardhi na usia. Kwenye usia sisi tunaogopa sana, especially sisi sasa wanaume, kwamba unaniambiaje niandike usia, imekuwa kwamba sijui unanichulia au unataka mimi nife. Lakini umeeleza hapo athari ambazo maybe inaweza kuwa mgogoro mkubwa wa baba akaondoka kwenye maisha ya ulimwengu wa dunia na asipoacha usia inakuja kuwa tatizo kubwa. Mimi natamani sasa useme kuna faida gani ya kuandika usia na kuna madhara gani ya mtu ambaye huyu anaona kwamba ni uchuro asipoacha usia. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, faida ziko nyingi. Kwa mfano, kwa upande wa mahakama, Faida kubwa tutakayoipata ni kwamba mashauri ya mirathi yatachukua muda mfupi sana kumalizika, kwa sababu kutakuwa hakuna watu wanaopingana mahakamani. Lakini pili, unapokuwa na migogoro ya muda mrefu unasababisha wananchi wengi wasijikite kwenye shughuli zao za uchumi. Shauri linapomalizika mapema mahakamani, unawawezesha wale wananchi kwenda kuendelea na shughuli nyingine za kiuchumi. Lakini pia migogoro ya mirathi inaweza ikasababisha uzalishaji katika nyanja fulani usite. Nachukulia mfano, wanafamilia wanagombana kuhusu shamba ambalo ni ekari karibia 200 au 300. Labda shamba hilo lilikuwa linaendesha shughuli za uwekezaji. Yanawekwa mapingamizi mahakamani kwamba mtu yeyote asifanye kazi kwenye eneo lile mpaka mgogoro umalizike. Madhara yake ni kwamba uchumi wa watu waliokuwa wanategemea shamba lile utadhoofika na wengine utakwisha kabisa. Kama alikuwa ni kibarua anafanya kazi kwenye shamba lile, hatapata ujira wake. Lakini kama kulikuwa kuna wafanyakazi wengine ni wasimamizi, hawatapata ujira wao. Lakini kama kulikuwa kuna mwananchi kwa mfano, yeye ana supply chakula kwa wafanyakazi wa lile shamba, manake huyo mwananchi pia hataweza kupata uchumi wake. Kwa hivyo madhara tunayoyapata katika mazingira kama hayo ni kwamba unasimamisha uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia uchumi wa taifa, kwa sababu uchumi wa taifa unaanzia kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja. Lakini wakati mwingine migogoro kama hiyo inaweza ikapelekea mpaka hata masuala ya uvunjifu wa sheria na kuangukia kwenye masuala ya jinai. Tumeshuhudia katika familia nyingi watu wanagombana wakiwa wanagombania mali kiasi cha kuuana. Sasa kama usia ungekuwepo, manake ungetatua tatizo la kujua kwamba nani anapaswa kupewa mali fulani. Kwa hiyo madhara ni mengi, yanaweza kutoka kwenye uchumi mpaka yakaenda kwenye madhara ya mtu binafsi, mpaka hata ya kuondoa uhai wa mtu. Sasa ukishaondoa uhai wa mtu, manake utasababisha kesi ya jinai ya mauaji, mtu atapelekwa gerezani, atafungwa kule. Akiwa kule wakati mwingine tutahitaji kumlisha kule gerezani. Kwa pia ni mzigo kwa serikali kulisha watu ambao uwepo wao kule umetokana na labda watu kutoandika wosia. Maana kama wosia ungekuwepo, huyu mtu asingemkata panga mwenzake, na huyu mtu aliyemkata panga mwenzake asingekwenda gerezani na kadhalika. Kwa hivyo mnyororo wa madhara ni mrefu sana kutegemea na nini kitafanyika baada ya watu wanaofarakana kuingia katika mgogoro huo. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba watu tuandike wosia, itarahisisha sana masuala ya kesi kwenda haraka mahakamani, uchumi kutembea na kuepusha madhara ya kijinai ambayo yangeweza kuzuilika.
Na asante kwa ushauri mzuri. Nadhani hata wanaotufuatilia saa hii kuna vitu vingi wanajifunza juu ya hilo. Muda gani mzuri wa kuandika wosia? Kwa sababu tunashuhudia kwenye jamii tunaishi na watu wengi. Kuna mwingine akishaona kabisa ndo anaumwa, yani yuko hoi, ndo anasema nilete, yani tayari hata akili pia zinakuwa yani hayuko vizuri sana. Sasa wakati mzuri upi? Wewe kama mtaalamu wa sheria unashauri sheria na nili wosia uandikwe na uhifadhiwe?
Ungeniuliza mimi, kwa maoni yangu, wakati mzuri wa kuandika wosia ni pale ambapo mtu anaanza kupata mali zake. Kwa sababu wosia ni maelekezo ya mtu kuhusu namna ambavyo angependa mali zake zigawanywe kwa watu wanaopenda hizo mali ziende kwao wakati akiwa hai. Kwa hiyo ili uweze kuandika wosia, kwanza lazima uwe na mali ya kuweza kusema hii apewe fulani. Kwa hivyo kwa kujibu swali lako, wakati mzuri wa kuandika wosia ni pale unapoanza kumiliki mali zako.
Hapo hapo, samahani kwa kukatiza. Mtu anaweza kawa yupo kijijini sasa hivi. Inawezekana akawa msomi au asiwe msomi kabisa. Ana vitu vingi, watu wamejaliwa mali, ana viwanja vya kutosha, ana ng'ombe za kutosha, ana mifugo ya kutosha, ana wake wawili au watatu. Wosia unaandikwaje? Nimfate mtaalam wa masuala ya kisheria au mimi mwenyewe naweza au nijirekodi nitunze video? Tuweke sawa hapa kwa ule ambaye kidogo uelewa wake ni mdogo kutokana na masuala mbalimbali ya wosia.
Asante ndugu mtangazaji, tunapoongelea wosia tuna aina mbili za wosia. Kuna wosia wa mdomo na kuna wosia wa maandishi.
Sasa kila aina ya wosia hii ina vigezo vyake. Yule anayetaka kuwa na kuacha ushahidi wosia wa mdomo, sheria inamtaka azingatie vigezo kadhaa. Mathalani, autoe mbele ya mashahidi, kuna namba fulani imewekwa na sheria kwamba lazima wawe mashahidi wa idadi fulani. Alafu hao watu anaowaambia watunze siri hiyo, kwa sababu pia wosia unalenga pia yule anayepewa zile mali asijue kwamba kuna mali amepewa na mtu fulani. Kwa hivyo inahitaji usiri na inatakiwa hiyo siri ijulikane mara tu baada ya yule mtu aliyekuwa amesema au ameandika anapokuwa ametoka duniani. Kwa kuna vigezo vimewekwa kwenye ule wosia wa mdomo, lakini pia na ule wosia wa maandishi. Kwenye wosia wa maandishi sheria pia imeelekeza kwamba uandikeje, lakini pia utunzwe wapi, unaandika mbele ya nani, ushuhudiwe na mashahidi wangapi. Lakini katika mazingira yote hayo mawili, wosia ni siri ambayo mwenye kuutoa anakuwa anataka ije itolewe hadharani pale ambapo anakuwa amefariki. Kwa
Samahani kidogo, umezungumza ni siri, maanake mimi baba siwezi nikazungumza na mama kidogo ikawa letu moja kwenye ule wosia ama vipi? Kisheria haitakiwi?
kisheria ni kwamba wosia haupaswi kujulikana kabla wakati aliyeutoa akiwa hai. Yes. Kwa hivyo kwa mfano kama ulikuwa ni wosia wa maandishi, mtoto wako au mke wako katika pitapita ndani pale akabahatisha akaukuta na akausoma, muda ule ameusoma na wosia huo una sita kuwa wosia tena,
Kwa nini?
kwa sababu kama tulivyosema wosia ni siri ambayo imefichuka.
Siri inakuwa imefichwa.
Sasa ikisha tu fichuka inakuwa imepoteza kuwa sifa ya wosia. Kwa ni siri ambayo inatakiwa ijulikane siku huyu mtu hayupo duniani. Kwa hiyo hata ule wa mdomo, wale watu unaotaka wawe wasiri wako wa huo wosia, lazima utafute, kwenye Kiswahili cha mtaani tunaweza tukasema kwamba mtu mwenye kifua, mwenye hofu ya Mungu, kwamba siku msiba umetokea, aidha ni wakati wa kuvunja matanga au namna gani, asimame na kusema, jamani, mimi nilikuwa rafiki wa karibu wa marehemu. Wakati wa uhai wake alinihusia kwamba angependa mali zake zigawanywe kwa taratibu 1, 2, 3, na shahidi nilikuwepo mimi na mtu fulani. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa matakwa ya marehemu, nimeyasema mbele ya kikao hiki kama alivyonielekeza.
Na wosia unatunzwa wapi? Naweza nikaupeleka kwa mwanasheria nitunzie, ama tu ndo nitauhifadhi ndani ili mtu yote asiuone?
Sheria inatutaka tupeleke kwa, unaweza kutunza kwa mwanasheria, lakini unaweza kutunza RITA, lakini bado sheria inakuruhusu unaweza kutunza mahakamani kwa msajili wa mahakama kuu. Sheria inamtaja kwamba ni miongoni mwa maafisa ambao wanaweza wakatunza wosia, na ukitunza pale utapewa fomu maalum, utalipia na itatunzwa pale. Kwa hivyo siku ikitokea kwamba mtu amefariki, utafika pale, utajitambulisha, wataangalia nyaraka, kama kweli wewe ndio ulitajwa kwenye ule wosia, utapewa.
Tunazungumza mengi yanayohusu wiki ya sheria na tumegusa hapo kutokana na mirathi pamoja na ardhi. Mtaalamu hapa anatuambia kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vina kuwa changamoto ambapo wananchi wengi tunakabiliana navyo katika harakati zetu za maisha yetu ya kila siku. Tutamatishe na tunatamatisha na hii wiki ya sheria. Wiki ya sheria mwaka huu 2025 ina kauli gani mbiu?
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufanikisha dira ya maendeleo ya taifa.
Tuirudie kidogo hapo.
Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufanikisha dira ya maendeleo ya taifa.
Kauli mbiu hii ina maana gani?
Ndugu mtangazaji, naamini utakuwa unafahamu kwamba tulikuwa tuna dira ya taifa, dira ya maendeleo ya taifa ambayo ilianza mwaka 2000 na inatamatika Disemba mwaka 2025. Kama taifa tulijipanga tukajiwekea vipaumbele ambavyo tungependa kuona vinatimizwa ifikapo mwaka 2025 kwenye nyanja zote za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kisheria. Sasa kama nchi imepiga hatua kubwa katika nyanja mbalimbali na sasa dira inaelekea mwisho wake. Sasa tunapoanza dira mpya ya kututoa mwaka 2025 mpaka mwaka 2050, taifa limeendesha mchakato wa kupata dira hiyo. Tunavyoongea mimi na wewe sasa hivi tayari rasimu ya dira hiyo imeshatolewa na wananchi wanahimizwa kutoa maoni mbalimbali kuhusu rasimu hiyo. Sasa lengo la kukaribisha wananchi kutoa maoni ni kwamba waangalie yale yaliyoandikwa kwenye dira ya taifa ya mwaka 2025 kuelekea mwaka 2050, waone kama vipaumbele vile ambavyo serikali imeviweka vinakidhi matarajio yao ya miaka 25 baadaye. Kwa hivyo umuhimu wa kauli mbiu ya mwaka huu ni kuwahimiza wananchi, taasisi mbalimbali na wadau wote wa maendeleo wa nchi hii kwamba tujitahidi kutoa maoni hasa baada ya rasimu kuwa imetolewa, kuiboresha kama kuna maeneo tunaona kwamba hayajaguswa vizuri tuyaboreshe, tukiwa tunaangazia miaka 25 ijayo, kwa sababu tunategemea idadi ya watu itaongezeka, teknolojia inazidi kukua. Kwa hiyo namna ambavyo taasisi mbalimbali zinazoshughulika na utatuzi wa migogoro ya madai zijiweke kwenye mipango kuhakikisha kwamba baada ya miaka 25 ziwe kwenye nafasi ya kuwahudumia wananchi, huku zikijua kwamba idadi ya watu itakuwa imeongezeka. Kwa hivyo lazima waone namna ya kuongeza vifaa vya tehama na mifumo ambayo inasomana katika kuhakikisha kwamba eneo kwa mfano la utatuzi wa migogoro mbalimbali ya kisheria linafanyika kwa ufanisi zaidi, kwa kutumia teknolojia zaidi, ili mashauri yasichukue muda mrefu zaidi mahakamani, lakini kuongeza sehemu za kuhudumia wananchi kama ujenzi wa miundombinu kama mahakama na mahakama zinazotembea, ili kuwezesha kwamba kwa mfano inakadiriwa baada ya miaka 25 tutakuwa labda na watu wapatao milioni 140. Sasa lazima tuweke mipango ambayo italenga kuwahudumia idadi hiyo ya watu. Hatuwezi tukaendelea na utaratibu wa namba ya watu tuliokuwa nayo katika kuwahudumia watu ambao wameongezeka. Kwa hiyo kama teknolojia inabadilika, lazima tujue kwamba tuendane na hiyo teknolojia ili kuhakikisha kwamba utoaji haki unaendana na miaka 50 inayokuja. Lakini muhimu kama nilivyosema, wananchi wajitokeze kwa wingi kutoa maoni yao ya namna ya kuboresha hiyo dira ili ibebe maono yao ya miaka 25 ijayo, na kwa maana ya taasisi za haki madai katika eneo la utatuzi wa migogoro mahakamani na kwenye taasisi hizo zinazohusika na utatuzi wa migogoro hiyo.
Wiki hii imeanza tarehe 25 inatamatika tarehe 1. Baada ya hapo?
Baada ya tarehe 1 tutakapokamilisha wiki ya sheria, tarehe 3 ambayo itakuwa ni Jumatatu, tutakuwa na siku sasa ya sheria. Hii ndicho kilele sasa cha kuhitimisha wiki yote hii, ambapo kitaifa sherehe hizo zitafanyika hapa Dodoma kwenye eneo la Chinangali, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatarajia ndio atakuwa mgeni rasmi. Lakini ukiacha hapa Dodoma, nchi nzima kwenye kanda za mahakama kuu, mikoa na wilaya kutakuwa tunaadhimisha siku ya sheria. Wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya watakuwa ni sehemu ya wageni rasmi kwenye maeneo hayo, wakishirikiana na mahakimu wafawizi wa wilaya, mahakimu wafawizi wa mikoa, lakini na majaji wafawizi wa kanda husika. Watakuwa na nafasi ya kuongea na hadhira ya wananchi, kuwaeleza mipango na mikakati ya mahakama kwa mwaka huu, lakini pia kuwajulisha kile ambacho kimefanyika kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi, hususan hapa mjini Dodoma, hiyo tarehe 1 wafike kwa wingi kumsikiliza mkuu wa nchi akiongea na wananchi wake kupitia jukwaa la siku ya sheria, ambapo Ataweza sasa kutoa dira na mwelekeo wa utendaji kazi wa mahakama kwa mwaka huu 2025. Kwenye viwanja vya maonesho tuzidi kuwaomba wananchi wafike kwenye hivi viwanja wapate elimu ili wakawe wananchi ambao wanafahamu taratibu mbalimbali za kisheria. Kwenye sheria kuna kitu kimoja kinasema kwamba kutojua sheria sio utetezi. Kwa hivyo ni vema wananchi kabla hawajapata mikasa ya kisheria wafike na wasisubiri kwanza wapate mgogoro wa kisheria ndio watafute hiyo elimu, kwa sababu unakuwa tayari umechelewa. Wakati mwingine mwananchi anapoteza haki yake kwa sababu tu hafahamu taratibu sahihi za kutatua changamoto alionayo. Kwa hiyo tuwaombe sana wananchi wafike kwenye viwanja hivi na maeneo mengine mitaani, kwa sababu tutakuwa pia tunakwenda mitaani kwa kutumia magari maalum kwenye maeneo ya mikusanyiko kutoa elimu. Kwa hiyo wananchi wakituona maeneo hayo wasogee, wapate elimu, waulize maswali, naamini watapata elimu ya kutosha ya sheria.
Kuto kujua sheria sio utetezi, maneno hayo ya mtaalamu wa masuala ya sheria. Na kubwa zaidi tumezungumza na kujadili mambo mengi mazuri ambayo yanafanyika hapa katika viwanja vya Nyerere Square vinavyohusu wiki ya sheria kwa ujumla wake. Tarehe 25 imeanza mpaka tarehe 1 inatamatika. Baada ya hapo tarehe 3 basi ni kilele cha siku ya sheria ambapo inatarajiwa basi kufanyika pale viwanja vya Chinangali Park, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Mikidadi Shabani, na tumaini umejifunza na kuelimika kwa mambo mengi ambayo yanayohusu wiki hii. Asante.